Yaani wewe Sheikh Kishki ni nani? Umwambie Mungu na noti 7 zile za 10,000 10,000 msikitini, unamwambia Mungu ndani ya siku 7 Afande Sele afe. Na kuuliza swali, je, Afande Sele kwa mfano angekufa, Sheikh Kishki si angekuwa Mungu wa dunia? Maana yake hata wewe ungemfuata. Maana yake anaingilia kazi ya Mungu au kazi yake Mola. Maana yake anayemtaka Mola yeye ndo atakumchukua, si ndio? Afande Sele kwa wapi? Aishi. Sio anatoboa. Ndio mkulima wa kwanza, wanamuziki wote wa Bongo Flava, hamna mkulima anayepata hela kama yule. Na alikuwa mwanamuziki wa hip hop. Huo huo shetani mnaoita. Na shehe mkubwa akamwombea dua msikitini afe siku 7, alikufa. Sasa wewe ni nani unakuja kuniambia mimi dhambi? Wewe ni nani unakuja kuniambia hapa shehe tunachokifanya ni ushetani? Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani yani? Mimi wewe kama umeshakuwa shehe, wewe ndio umeshakuwa shehe. Mwenyezi Mungu ameshakufanya wewe uwe shehe, ameshakufanya wewe uwe padri. Kwa hiyo ishi kama wewe kama wewe. Na mimi ninaishi kama mimi, kama muumini wako, mimi kama mimi. Kwa hiyo nitakuja hapo msikitini, nitagonga zangu 5 zangu, nitaondoka zangu. Wewe endelea kuongea. Time nikipata hiyo siku kama naona kabisa mambo yangu yako sawa, na hata kama nikipoteza nusu saa nyumbani mambo yako sawa, nitakusikiliza. Lakini muweze kuniambia jamani msiondoke, mnisikilize kidogo. Mimi ofisi yangu nimefunga. Nimekuja kuchukua laka zangu nikafungua ofisi nipate riziki zangu nipeleke nyumbani. Wewe mimi sio kwa dingano mimi. Kwangu mimi lakini mimi hapa na mimi naitwa Musa. Kwangu mimi hapa kwa sababu najijua mimi ni nani na natakiwa nifanye nini. Umeelewa sijui? Huwezi kuja kwangu mimi ukanipotosha hata siku moja. Uwe mwezi mtukufu, iwe siku za kawaida. Wewe kama una swali swali. Kama kanisani wewe nenda. Mimi kama sendi basi mimi na Mungu wangu. Na wewe na Mungu wako. Ndio maana tukifa hatuzikwi kaburi moja, hata mkawa pacha. Kila mmoja atazikwa kwenye kaburi lake. Kwa nini? Kila mmoja atalamba udongo kwa nafasi yake na kwa nafsi yake. Ndio maana tumezaliwa hivi, kuhai na kufa. Yaani kuzaliwa na kufa. Binadamu ana vitu vitu duniani, vingine vyote tunaviacha. Kuzaliwa na kufa. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tuachane na hizi zana za huyu shetani, huyu mchawi, huyu hii dhambi. Tuachane hizo zana. Kama wewe unachokiamini, amini unachokiamini wewe. Usije kuniaminisha na mimi. Mimi siamini kwamba eti ukikaa na mwizi na utakuwa mwizi. Nani kasema? Yaani mimi najua kabisa top level mwizi. Sina kaa pembeni na wewe. Sasa naanzaje eti na yule mwizi? Kama mwizi ni yeye. Mimi na mipango naye mingine kabisa na wizi. Si unanielewa? Ukiwa malaya na utakuwa malaya. Yeye ameshaamua kuwa malaya. Mimi na mipango naye mingine tofauti na umalaya wake. Si unanielewa hapo? Hii yote inachanganua tutoe hizi zana za kuaminiana kwamba hiyo dhambi, hiyo sio shetani, hiyo sio nini. Sasa kwa hiyo kila kitu tunachokifanya kwenye ulimwengu ni shetani. Basi Mwenyezi Mungu atupiga jarika. Kwa hiyo Musa alipochapa bahari chwa, watu wake wakapita. Mjomba alipopita maji ya kufunga. Yule ni Musa, ni Mungu. Kwa sababu Musa alimtaja Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu. Hii vita hii mimi mpaka sasa hivi nimeshashi. Mamba anakuja huko. Na nimeshafika kwenye ukingo. Napitaje kwenye maji na watu wangu na maelfu ya watu nyuma. Mwenyezi Mungu alimpa tu utashi wake na unajua zile hicho hicho ulichokishika hicho, chapa hiyo bahari. Mimi ndio tukachape bahari pale sasa hivi kama itafunguka. Lakini Musa akaangalia nyuma kuona wajomba wale wanakuja. Firauni yuko na mishale, yuko na chafu zake, anataka kumuua yeye na wenzake. Lakini pale pale Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, akanambia hiyo mbona ishi ndogo? Hebu iko kibakula chako iko kichape kwenye bahari. Akafanya chwa. Bahari ilifanya hivi. Maji yanafanyaje? Yanavutana. Pale yani pamekauka, hapana hata maji. Waone umepita. Musa na watu wake walipomaliza kupita kwenye bahari, Firauni alipoingia katikati ya bahari kilichoendelea nini? Mimi ndio tulikuwepo. Mimi ndio tulikuwepo tunawaambia watu dhambi.
Sababu hivi vizazi vipya hivi ndio vinawaambia watu dhambi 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 dhambi. Ukisoma soma kidogo vya idea dhambi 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 dhambi. Alichokifanya Musa siku ile ni Musa ni Mungu. Yule sio Musa na wale sio watu wake. Ila Mwenyezi Mungu alishampa kile kipawa kwamba wewe pambana na huyu mpuuzi, lakini kama kuna tatizo litatokea mimi nitakusaidia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia jisaidie na mimi nikusaidie. Kwa hiyo Musa alipambana kweli ile vita, lakini alivyoshindwa alimwachia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaambiwaje kila siku, pambana kwenye maisha yako. Ukishindwa usimwambie mtu dhambi wala mchawi, mwachie Mungu amalizanavyo. Yaani kuna baadhi ya vita hutakiwi kupambana.
Ndio.
Ukiona hii vita mzito, mwaga manyanga, kajiandae. Sasa unaona kabisa hii vita mzito, uko peke yako, watu wako 50 wanataka kupambana wewe, si ndio? Lazima ufe. Ukifa, Mungu wangu, umeshaona huu mtiti sio. Na mpenyo Mwenyezi Mungu ameshakupa utashi, mpenyo wa kupenya huu. Achana na hawa watu. Wewe mpaka unapewa ile akili kwamba bana chimba hapa, wewe unajifanya kidume. Baba, hapo ukipepea hapo Mungu hausiki. Maana yake pepea, utashi amekupa Mungu. Utaenda kujipanga. Ukishajipanga huo utashi amekupa Mungu, utarudi kwenye vita. Kisasi ni yako, wanasema. Au kisasi ni yake, si ndio? Yes. Haya, Yesu. Yesu alipigwa msumari msalabani. Nani alikwambia Yesu alipigwa msumari msalabani? Nani kakwambia? Kiumbe cha Mwenyezi Mungu huwezi kukifanya vibaya. Nyinyi mmeaminishwa na ile nini, ile tamthilia. Imewaaminisha vizazi kwa vizazi kwa vizazi na vizazi mpaka vizazi vyetu vya baadaye vinaamini kabisa kwamba Yesu aligongelewa msumari msalabani. Nani amekwambia wewe? Tuache kufungana fungana akili. Haya, kwa kwenye yule Yesu kwenye ile movie, yule picha, yule Yesu yule amefanana na Yesu. Yaani wazungu walichokifanya, sio bana, wametengeneza historia ya kutufunga sisi akili ili wachukue vitu vyao wanavyovitaka. Sasa kama huna D3 huwezi kuelewa, huwezi kufungua hiyo kodi.
Ndio.
Dini ni biashara na zimeletwa hapa na Waarabu na wazungu na najui. Na ukitaka kujua dini biashara, kwa nini hao hao wenye dini ndio matajiri kuliko wewe muumini? Sasa kama tumetoka kama biashara, kwa nini tunamishana dhambi? Kwa nini shetani? Basi wao ndio mashetani ambao wamekuja sisi kutufunga akili. Hamna binadamu asiyemjua Mungu kabla vijaja vitabu na kabla vijaja hayo makanisa na misikiti. Watu walikuwa wanaabudu kwenye miti, walikuwa wanaabudu kwenye mawe, sawa bana. Watu walikuwa wanaomba mvua na mvua inakuja. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kabisa kijijini kwetu watu wameandamana, wote wako wanazikiri, wanaomba mvua na mvua inakuja. Bila kanisa, bila msikiti.
Ndio.
Tunafungana akili hapa, Adam na Hawa walikula tunda. Wewe nani alikwambia? Wewe ulikuwepo? Haya, okay. Adam na Hawa walikula tunda. Aden hiyo nini hiyo Aden iko wapi? Hiyo bustani hiyo tuitafuta hapa. Ina maana wazungu na akili zao zote hiyo bustani hawajui. Na kama ipo kwa nini sasa tuijui mpaka sasa hivi? Hata kwenye mitandao bana tuone, wanatuonesha vitu vyao tu vya kuchinjana nini nini, movie kututisha tisha ni si muda wote. Hiyo bustani hiyo ya Musa na Neema hiyo ambao walikaa wakala sijui akaja nyoka akaita sijui epo sijui nini. Wewe uliona? Ulikuwepo? Amjisemea nani Brother K? Wewe ulikuwepo?
Ndio.
Hamna aliyekula tunda wala nyoka wala nini. Hivyo vitu tumekuja kufungwa fungwa akili ili mradi tu tusiwe na upeo wa kujielewa wa baadhi ya vitu fulani, ili tuende kama mazombi wa baadhi ya vitu fulani. Sio mnyelewa? Lakini hapa unyelewe mpaka una D3 au 2.
Ndio.
Tumeona na hii nini hii sentence yao ya kwamba sijui Firauni sijui Sijui alikuwa na manyoka, sijui wakawa wanapambana, sijui nini. Bro, blaza, hizo ni story, hizo ni story. Mwenyezi Mungu sisi ametuumba kwa utashi wetu kabisa kwake. Sio wewe tu, hadi wanyama wote ameumba yeye.
Ndio.
Haya, kwa hiyo mnyama naye amwambia mnyama mwenzake, wewe dhambi. Mbona wala waambiani dhambi? Kwa nini sisi tunadanganyana dhambi? Kuna watu wanafaidika si kutuambia dhambi. Kuna watu wanafaidika si kutuambia ushetani. Kuna watu wanafaidika si kutuambia Musa na sijui walikula yepo sijui. Kuna watu wanafaidika kwenye hizi engo hizi, watu wanafaidika. Sijui Yesu amepigwa msalabani. Kuna watu wanafaidika. Nyinyi hamjui. Musa alichapa bahari, si ndio? Wewe ulikuwepo. Mimi nilikuwepo. Kwa hiyo sasa movie la Yesu ndo kama movie la Musa na Firauni.
Ndio.
Haziachani. Kwa hiyo yule alichapa pale bado ndo Musa. Blaza, ile ni sinema kama sinema zingine. Yaani mimi na wewe hapa tucheze movie hapa. Kuaminisha watu kwamba sisi tuna hela na watu wanaamini sisi tuna hela. Kumbe hatuna hata hela. Unaona hiyo? Ndio hivi ninavyoviongea hapa.